Shani Baby Star.
Ya, ndo mimi.
Ah, mnyamwezi fulani hivi, mtoto mtoto au sio?
Ya, mtoto kweli. Mm.
Lalama pose. Ai ai, unyamwezi mwingi sana.
Eh,
Yei, Shani.
be.
Na ilikuwaje? Mimi sielewi nini. Mlitoa Igwagude, ulikuwa tayari upo kwenye mahusiano na Nyago au vipi?
Hapana, tulikuwa bado kwenye.
Hapana, mlikuwa bado pale.
Mm.
Why inakuwaje? Maana tunaelewa kimauboi hapa lazima umchukue mtoto wa watu nini, eh? Afurukuti. Huyu ni wa kwangu peke yangu hapa atoki.
Hapana, mi siwezi fanya hivyo.
Unaweza kufanya hiyo?
Mm.
Kwa nini?
Najiamini, so siwezi fanya hivyo ya.
Unajiamini? Eh, hadi ataende wapi nini nini atarudi tu.
Anatupenda sote, so kwamba eti nifanye hiki anipende mi zaidi. Siwezi fanya hivyo.
Unaweza kufanya hivyo.
Eh,
Ah, mjamzito vipi?
bado.
Bado.
Yes.
Nafikiria nini? Ah. Kama anavyodai yeye, anadai kuwa yupo duniani kujaza hapa, kwaje mnachelewa sana hivyo?
Tutapata mtoto tu, wala
Ah, fanyeni hii mabasi, mimi nahitaji hata mtoto mtoto lili. Ah, kaka sakatonge au baba au nani? Vitu kama hivyo navitaka man.
Mungu akipenda atatujalia tutapata mtoto.
Ye, unakuwa ni unyamwezi.
Mm.
Shani Baby Star Mnyamwezi leo umepoa sana sielewi.
So ndo hali yangu ya toka zamani.
Ndo hali yako?
Yes.
Ah, we Kigoma niliona mambo mengi nini mabienza siri ah, sielewi masnap kama yote. Ila nimefika hapa na kama lisaa zima hivi sawa. Lakini baba mwenye nyumba sijamuona yuko
Hayupo.
ameenda.
Hayupo.
Ah, ha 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 ha. Wale mimi niende nishoti tu moja kwa moja, yupo Dizi kama sikosei.
Hayupo.
Yupo Dar es Salaam bana, wewe vipi unatuficha?
Yupo kambini bado yupo.
Ah, yupo kambini. Ona mficha tutamuua.
Sijamficha, yupo. Kwanza muda sio mrefu atafika hapa.
Ah, wewe. Ah, wewe usiniweke hapa. Mimi ukiniambia muda sio mrefu atafika, mimi nitakaa hapa mpaka jioni alafu tuone kama anafika vipi.
Wewe msubiri tu utamuona.
Okay, alafu tukiachana yote hayo sawa. Kuna kauli ambayo aliongea kwenye status ambayo aliposti hapa jana. Kuna kauli ambayo aliongea kuwa sijui wanaomsema msema vibaya na wake watatu, sijui wake wawili na mimba moja pembeni, sijui wanaomsema sema vibaya waache, ile sio poa, yeye ni star. Kwa hiyo star kuwa na wake wengi nini inakuwa sio kesi. Okay? Alafu akawa ameuliza pale, yaani sijui kama mnaichukulia vibaya nini, mnataka nianze kutoka hadi na wake zenu. Basi kama mnataka nitoke na wake zenu fresh tu. Kauli kama ile nini mume wako ndo ameongea, una sound vipi kwenye masikio yako?
Mimi sijaisikia na sidhani kama anaweza sema hivyo.
Hujasikia? Aliposti jana.
Mimi hiyo post
Jana aliposti kabisa, yani target kubwa. Rula na aliona ile.
sijaiona, hata Rula mwenyewe hajaiona.
Aliona, usimsemee bana, usimsemee, mimi ndo nakwambia.
Hajaiona. Mimi simsemei,
Aliposti jana mume wako.
nadhani hajaiona. Mm.
Ila mume wako aliposti jana kama ongea sijui anamsema vibaya nini na nini na nini, hadi mke wa mtu anaweza kaishi naye tu.
Hawezi fanya hivyo.
Ila ni kauli ambayo aliongea kupitia story yake ya Facebook.
Mimi sidhani kama anaweza ongea hivyo, maana ni mtu anayejielewa.
Unajua ni kwa nini nimeuliza hivi?
Kwa nini?
Kuna shabiki, okay, ambaye anamkubali sana, ndo alimfuata mimi inbox. Kaambia kaka, inakuaje? Mbona kimya sana kinyonge? Hebu angalia status ya mtu fulani. Nikaenda nikacheki. Alafu jamaa akaniambiaje? Bro, kauli kama hizi hapa sawa zinampunguzia mtu fan base. Okay? Yeah, maana jamaa ijapokuwa kweli ndo star, lakini kauli zingine anapitiliza na kwa sio poa. Jamaa aliniambia hivyo kabisa yani. Nikaona sio kesi, okay? Ngoja kwanza nimfuate mke wake. Maana kauli kama hii hapa hata kwa upande wa bimdadas nini inakuwa sio poa. Labda nimfuate mke wake atupe ufafanuzi kidogo. Mimi nilifikiri nitamkuta hapa ili nipae naye moja kwa moja kupitia Alobo Vibes. Kwa kweli nilikukuta wewe, niliamini kuwa utanipa ufafanuzi fulani. Inakuwa sio poa, yule ni mume wako.
Ni mume wangu kweli, lakini sidhani kama anaweza ongea maneno hayo. Maana hayamfai na hayamfanani.
Haya mfanani.
Eh.
Ah, ila tunamjua mwanetu yule anaga mipaka muda mwingine.
Hapana, mipaka nayo.
Chidboy.
Kenge.
Ah, hujawezi fulani. Yaani wewe ukiongea Chidboy mke wake anaitikia hapo kenge, ina maana ni sentence fulani ambayo ameikariri sana, okay? Unyamwezi mwingi sana, labda kitu gani ambacho unakienjoy sana kwenye mahusiano yako?
Upendo na amani.
Labda mshawahi kukaa chini nini mkaangalia jinsi ya kufanya bwana, kutokana na mume wetu huyu 1 2 3 na nini.
Hatujawahi kufanya hivyo.
Inatakiwa twende kwa mganga tukamroge, tubaki naye sisi wawili tu, wale wengine wote basi.
Hapana. Hatuwezi tukafanya hivyo. Na hiyo sio mada ya kuongelea.
Yeah.
Tunaweza tukaongelea mada mengine ya maisha, so kwa kumroga, tumroge ile tupate faida gani?
Asikurupuke maana ipo hivi sawa. Unajua ni kitaa sasa hivi kuna tesi nyingi sana. Oh, jamani kaoaoa, nikaoaoa. Alafu kija kuangalia yani anajitetea sana mtandaoni, okay? Kauli kama hizo zipo kitaa. Kwa yani naamini na wewe ushazisikia.
Mwenyewe wake wa ndani nini, mkisikia vitu kama hivyo, ina maana bado anaendelea kuchepuka, okay? Alafu kija kuangalia nini, eni ya kwanza pale kuna ujauzito mwingine, mke wetu yule anaitwa Adija, mtoto wa Kiislamu yule, okay? Sasa ili abaki wa kwetu sisi wawili, bani we kimodo, twende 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 kwa mgunga pale fulani nini, atatugei mazagazaga, tunamfinya na baki wa kwetu.
Hatuwezi tukafanya hivyo. Upendo wetu tu unatosha kwake. Na upendo wetu ndo uchawi mkubwa sana.
Upendo.
Yeah.
Na labda akifikaga nini ndo ametoka huko. Naelewa sasa hivi hayupo hapa, yupo Madizi huko, ameenda kushughulikia masuala ya BASATA kama sikosei. Okay, mimi nishaongea naye na ndio maana nilikwambia wewe usimfiche. Mimi najua yupo out, hayupo hapa, sawa? Alafu ile ndo amerudi nini, labda kitu gani cha kwanza unafanyaga endapo mmetengana kwa muda mrefu afu ndo amerudi? Unampiga massage au sio? Unamkaribisha?
Kwa furaha nampokea kwa upendo.
Okay.
Namuuliza pole, umetembeaje? Pole kwa usafiri. Namkaribisha tu hivyo tu yani.
Yeah, upendo mwingi au sio?
Upendo mwingi kama
Unakuwa ni hujaweza, hajakaa vizuri, maji ya moto tayari pale.
ya moto namwekea, akimaliza kuoga ndo namwandalia chakula.
Okay.
Baba karibu chakula.
Akitoa
Tu ndo maongezi yanazidi kwa mengi.
maongezi baada
Mambo ya aibu kuongea mbele za watu.
au sio? Unakuwa ni unyamwezi mwingi sana. Ila kubali Shani Baby Star. Labda jambo lolote lile la kuambia bimdada ambao wapo kwenye mambo ya sanaa, okay? Nikiangalia mambo ya sanaa, yani ni wana mitindo, okay? Ni waigizaji wa movie, video vixen, wasanii wa kike. Ye, ninapoongelea sanaa nimewagusia wote hao dada zetu ambao wapo kwenye sanaa, jambo lolote la kuambia, maana wewe ulikuwepo kwenye sanaa na bado upo, ila umeolewa. Ila sidhani kama wote wameolewa, labda jambo lolote la kuambia kama mafunzo nini, tunaelewa sasa hivi. Sure.
Mimi sina cha kuambia ila upendo na amani ndo kitu kikubwa kwao.
Kuna exclusive ambayo ulifanya TV fulani hivi, sitaitaja kwa jina, sawa? Kuna kauli ambayo uliongea mle, kagusia baba na mama. Kauli ile nilinakili sehemu, sema nahitaji ufafanuzi zaidi, ile ilikuwaje nini? Hasira hasira au vipi?
Haikuwa hasira tuseme.
Okay.
Tuseme ile ilikuwa ni uoga na hofu, maana nilikuwa bado sijawahi kuhojiwa kitu kama hicho, niliona kama ni kipya kwangu.
Yeah.
Lakini kama kuna mambo niliongea yaliumiza wazazi wangu au na watu walioisikia, ningeomba sana wazazi wangu wanisamee, naomba radhi sana, na wafungue mioyo yao kama walikuwa wananiwekea kikwazo, wafungue mioyo yao wanisamee, na baraka zao ziwe na mimi daima.
Yeah. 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 Okay.
Hivyo yani.
Da, sawa. Alafu pia jambo la pili ni kwamba kuna clip fulani za kwako zilipostiwa kwenye account ya YouTube, sema ni media fulani, okay? Pia sitowataja kwa jina. Waliposti clip hiyo, ulikuwa unacheza, alafu pale akawa ameandika caption kuwa mchepuko wa Nyago, sijui anafanyeje, ila pale kuna kauli ambayo ilianza mchepuko wa Nyago, alafu tunaelewa kuwa upo ndani, inakuwaje hiyo?
Mimi mwenyewe hiyo video tuseme nilichukulia vibaya kwa upande wangu.
Yeah.
Maana ni kitu ambacho sikuwa naamini kama unaweza kanifanyia hivyo. Huyo aliyenifanyia hivyo ni kama alitaka kuniharibia jina, na anajua mimi ni mke kuolewa, alafu anaandika mambo kama hayo. Mimi sikupendezwa nayo.
Yeah.
Na ningemsihi huyo mtu kama ana tabia hiyo aache, maana asije kuharibu tu.
Okay. Yeah.
Tuseme mimi aliniasi kisaikolojia. Mimi ile kitu haikuniingia sana, haikuniingia vizuri kwenye kichwa changu. Nijisikiaga vibaya sana.
Yeah.
Anapost alafu anaandika yaliyojiri mke mchepuko wa Nyagomeni, anacheza mauno mbele nini, nijisikiaga vibaya sana.
Okay.
Ya, ningeomba huyo mtu siku nyingine asifanye hivyo.
Afanye hivyo.
Ya, hivyo.
Inakuwa sio poa.
Sio poa, ni kama kuniharibia sifa, na najua mimi ni mke kuolewa, nishaolewa, alafu ananiita mchepuko.
Alafu unaitwa mchepuko.
Nilijisikia vibaya sana. Ningemuomba siku nyingine asirudie kufanya hivyo.
Yeah.
Ni kunishushia hadhi yangu na ni kupoteza heshima yangu mbele za watu. Hivyo yani.
Mlifia nini kwani?
Hatujafia chochote, tuko sawa tu.
Kweli?
Ya, tuko sawa.
Unajua ni mficha maradhi kifo mumbua.
Mimi sifichi chochote.
Tuchangie matatizo, nitakushauria mimi, ninakupa ushauri.
Hakuna kitu, tuko sawa.
Hamna kitu chochote kile.
Yeah.
Kama sikosei, sawa, Princess Lajua rafiki yako yule ambaye ni mpenzi wake Young Ruler,
Ni rafiki yangu tena ni shangazi yangu.
tena ni shangazi yako.
Yeah.
Labda kipi ambacho kipo nyuma pazia tusichokijua kuhusiana na Lajua?
Kwangu mimi sijui, maana siishi naye tena, mambo yake mengi siyajui tena.
Vipi mahusiano yao na Young Ruler mpaka muda huu kama unavyoyaona nini hapo vizuri au vipi?
Yako vizuri na nikitarajia mwezi huu wanaoana.
Ah, wewe sio kweli.
Ndio hivyo.
Hayapo vizuri.
Yapo vizuri ndio maana nimeongea.
Ah, mimi najua yapo vizuri yale.
Wale wanapendana.
Wamegombana wale sasa hivi.
Hawajagombana, pale wanafanya kuigizana tu, kuigiziana tuseme kwa mfano. Lakini wanapendana sana, sana tu.
Ila wanapendana.
Kila mtu anaogopa kumwacha mwenzake.
Ila wakikutana nini wanavimbiana, lakini kimoyomoyo ni nampendaga sana.
Yeah. Yeah, walishazoeana wenyewe. Na hiyo ndo hali waliojizoesha nayo.
Yeah.
Kila mtu anataka mwenzake ambembeleze. Ndo kama hivyo.
Ah, unyamwezi mwingi sana, okay?
Yeah.
Shani Baby Star.
Yeah, ndo mimi.
Mrs. Yegwagude.
Yeah.
Nakubali sana. Ni Musaa, mmeshamaliza kusaa wewe na mmeo au sio?
Tumeshamaliza maana nia yangu ya yeye kunichukua ameitimiza.
Ametimiza tayari.
Yeah, nimeridhika.
Umefurahi sana. Umekuwa na nyumba yako sasa hivi.
Yeah.
Mambo ya michepuko michepuko nini, namba zote za wale maboys ulifuta afu wakawa block pale.
Kwanza sikukuwaga na namba za hata moja. Yeye tu ndo alikuwa mchepuko wangu.
Sasa hivi amekuwa mme.
Mume.
Ah, mimi sijachagi nyuma, sema waga ni msakatonge fulani afa na minoti noti nini, mama anataka tuishi wote, kuna milioni 10 hapa, mtoto mzuri, tunaishi miezi miwili afu narudi kwa mmeo, unakuja vipi?
Mi siwezi nikaja, maana naridhika na hali yoyote ile ya mume wangu.
Milioni 10 maisha ujue.
Mi sijali na maisha, najali na upendo.
Ipo hivi na kupunguzia dei hatukai sana, okay? Milioni 10 nataka tukae masaa mawili na mtoto mzuri kama wewe na kutoa hapa tunaenda Kigoma.
Mi siwezi nikaweza kufanya hivyo, maana nampenda mume wangu na
Unajua nini? Yes, naelewa unampenda, okay? Na kumpenda kwako wewe ndo vizuri. Unajua ni upendo bwana, upendo kitu kizuri sana tena kitu amazing. Unaweza ukachukua hiyo milioni 10 tukaenda zetu Kigoma pale, tukaishi pale japo kwa siku mbili, okay? Hiyo milioni 10 hiyo ukaja ukampa mume wako akaanza nayo maisha. Vitu kama hivyo vipo, unamsaidia kimaisha, hali ngumu sasa hivi.
mi siwezi fanya hivyo. Kama ni kutafuta maisha tunaanza wote, so mi ndo nimwanzie.
Ila tukienda Kigoma nini, ukija na milioni 10 si ulienda kutafuta maisha, imekupa maisha mama.
Siwezi kutafuta maisha kwa staili hiyo.
Mimi Mnyamwezi ujue.
Hata kama mimi mwenyewe Mnyamwezi vile vile.
Aya! Wanyamwezi wamekutana, Wanyamwezi wawili ni unyama unyama, Unyamwezi Unyamwezi. Hapa tupo Unyamwezini. Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes.
Mi sina la kuambia, ni wao tuseme sina tu kiufupi.
Hauna. Yaani hata kuwapenda wapendi, hata hai hutaki kuwapa.
Kiufupi nawapenda sana na wao wanipende, maana nisije nikapenda watu wasionipenda.
Yeah. Yeah.
Wanipende, waniamini na mimi nitawaamini pia.
Okay.
Yeah.
Ukifanya unyama tunakufanyia unyama, ukipenda tunakupenda, au sio?
Yeah, hivyo yani.
Sema waga ni unyamwezi fulani hivi. Asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako. Okay, ni Msakatonge OJ, nilikuwa na Shani Baby Star, maishemeji huyu, mke wake. Mke wake nani?
Nyago mimi.
Nyagomeni. Jina lingine?
Bebero, Chone boy, Kenge.
Lingine. Ehe. Chene boy. Ke ge. Sema mwanangu ana majina mengi sana, mimi mwenyewe mpaka nasahau, inakuwa sio poa. Asante sana ndugu mtazamaji, Alobo Vibes. Hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare. Je, ni Msakatonge OG OG OG, nazidi tu kuahidi kuwa siku ya 5, okay, ambayo ni Ijumaa, au tunaweza tukasema siku ya 4 Alhamisi, nitakuwa nipo Instagram pale, nitakuwa nimefungua account tayari. Ye, asante kwa support.